Zanzibar bila rushwa inawezekana. Kauli hii imethibitika mara baada ya uamuzi wa kuanzishwa kwa klabu za wapinga rushwa na uhujumu uchumi. Mara baada ya kuzindua klabu hizo katika ukumbi wa ZBC Radio Raha Leo mjini Unguja, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Dr. Idrisa Muslim Hija ameelezea juu ya umuhimu wa wanafunzi wa ngazi zote kupatiwa elimu za uzuiaji wa rushwa na uhujumu uchumi, hususan rushwa ya ngono, kutokana na athari zake ambazo tayari zimekuwa zikiathiri jamii.
Leo tulikuwa na uzinduzi wa klabu za kupinga rushwa na uhujumu wa uchumi Zanzibar. Klabu hizi mchakato wake wa kuanzishwa ulianza zamani kwa kushirikiana baina ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali na ZAECA. Na wazo hili hasa lililetwa na wenzetu ZAECA, na sisi kwa kuona umuhimu wa hizi klabu kuanzia kwa wanafunzi kwa sababu wanafunzi hawa ndio ambao kama tunavyosema wao ni wasomi. Kwa hivyo wakipata ile elimu ya kupingaji rushwa na uhujumu wa uchumi, wao wakieneza kwa wenzao, kwa hivyo hatimaye taifa litakuwa na watu ambao wanazijua hasa athari za rushwa. Kwa klabu hizi wao watakuwa wanafanya kazi kwanza katika skuli zao wanazotoka, lakini wakitoka hapo sasa elimu ile wataeneza kwa jamii ambayo imeizunguka zile skuli zinazohusika, lakini hatimaye pia kwa nchi kwa upana wake.
Kwa upande wao, walimu na wanafunzi walioshiriki uzinduzi huo wa klabu za wapinga rushwa walikuwa na haya ya kusema.
Kwa maoni yangu nahisi hichi kilichoendelea hapa ni jambo zuri sana, kwa sababu kama tunavyojua kama wanafunzi ni chanzo au ni source ya taaluma zote zinazoendelea, wakiwemo kama waandishi wa habari, nyinyi hapo, taasisi nyingine, yani wafanyakazi wengi wanazalishwa kutokana katika ile taasisi ya elimu. Kwa hiyo elimu hii ni sehemu muafaka pale ilipotolewa, kwa sababu pale ndo tutazalisha ile product ambayo tunaitarajia, yani wale ambao watakuwa wana uchungu na hili jambo ambalo litawauma na wanajua wao ni effect gani itazalishwa kutokana na hii rushwa, yani ni athari nyingi zitapatikana endapo hii rushwa itaendelea katika jamii.
Leo tukio la leo lilikuwa ni uzinduzi wa klabu hizo. Kabla ya hapa tushawahi kufanya mafunzo mbalimbali kupitia taasisi ya ZAECA au tume ya ZAECA ya kupambana na rushwa na kuhujumu uchumi nchini. Mafunzo tulipata vizuri, tumeelewa, tukaenda mashuleni kwenda kuanzisha klabu hizo, tukatoa na baadhi ya uongozi. Kwa kweli wanafunzi wanafanya vizuri, lakini leo ilikuwa ni uzinduzi wake hizo klabu na umeenda vizuri kama tulivyopanga. Umuhimu wa klabu za kupinga rushwa ni mkubwa sana, kwa sababu kwanza tukianzia katika level zetu za shule hizi zinaanza kumtengeza mtoto katika maadili mema akiwa mapema. Kitu kimoja ambacho watu wengi hawajui ni kwamba shule inachukua masaa makubwa sana ya mtoto kuliko nyumbani, na mwalimu huwa anachukua imani kubwa sana ya mtoto kuliko nyumbani. Kwa hiyo kuanzishwa klabu hizi mashuleni inatengeza maadili katika 90%. Maana yake tunaenda kufanikiwa katika 90% kwa uanzishaji wa klabu hizi za rushwa.
Siku ya leo nimepokea kwamba ni siku nzuri na nilikuwa ninaisubiri kwa hamu siku ya leo, kwa sababu ilikuwa tayari tushapoa mambo kuhusu rushwa, tushapoa elimu kuhusiana na klabu zinazotaka kufunguliwa kuhusu rushwa, lakini tulikuwa bado zinachelewa kwa sababu athari ya rushwa inaonekana sana, si katika jamii haswa haswa pia katika sehemu mbalimbali au sekta mbalimbali za kitaifa. Kwa hiyo siku ya leo ni siku nzuri kwa sababu zishagunduliwa maklabu ambazo zitakuwa zinazuia na rushwa katika skuli mbalimbali, na imekuwa kitu kizuri kwa sababu sekta imeangalia sehemu ambayo ni tegemeo la baadaye, kwamba wameangalia, wamekita chini zaidi kwamba sasa hivi tayari ishaenea, lakini tukijikita katika masuala ya skuli inaweza ikaondoa mambo mbalimbali mbele huko, kwa sababu mbele ndio itakuwa ina athari zaidi swala hili la rushwa. Vile vile katika skuli yangu kwamba mimi nitatumia mbinu mbalimbali ambazo zitasaidia skuli na jamii kwa ujumla kuweza kuondosha swala hili la rushwa na uhujumu wa uchumi.
Kwa siku ya leo, kwanza nimefurahi sana mgeni rasmi kutuzindulia kwanza klabu hii ya rushwa, kwa sababu ametuletea ukombozi sisi watoto wa kike. Hasa ukiangalia sana watoto wa kike ndio tunaokumbana na hii rushwa ya ngono. Kwa hiyo Ni changamoto, lakini naona kwa sasa tumezinduliwa na pia tunaweza tukalisimamia hili na pia tukawaelimisha wenzetu kuhusu rushwa na jinsi gani tunaweza kupambana nayo.
Je, kwa hatua hii unadhani wewe mtazamaji wetu wa KTV TZ Online unayetuangalia hivi sasa, mapambano dhidi ya rushwa tunaweza kuyashinda? Maoni na ushauri tutumie kupitia comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.